Ni hapa wenye mliharibu ndoa ya Obinna na Dem wa Facebook walikuwa wanaendelea vizuri, lakini mkakuja mkaharibu. Kujeni hapa guys, kujeni hapa. Jana ilikuwa interview ingine moto sana cause kwa ile show Obinna alikuwa amehost Thuku's family. Mnajua kina Thuku's family? Do you know them from Dominion family? Ile inakuanga na kina Kabi, okay, kina Jesus family na wapendwa muziki. So the Thukus wanakuanga pia kwa hiyo group. So jana ina obvious mnajua Mondays inakuanga Obinna show live and then alikuwa amehost kina Thukus, and during the interview Obinna kuna kitu alisema, na right now let me tell you guys, hiyo kitu ina trend, watu wana share, watu yani yo yo. So Obinna alisema that nyinyi watu, mimi na Bebii tulikuwa kwa ndoa yetu vizuri, nyinyi wenyewe mkakuja mkaharibu ndoa yetu, watu wa Facebook, watu wa TikTok mkakuja mkatuharibia. Guys, hiyo statement tuwezi chukulia tu kama any other statement guys, imebeba uzito. And before I continue with this video, kama huja subscribe, go subscribe, smash that subscribe button, like, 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 like guys, share, turn on the notification bell for more videos. To my returning subscribers, asanteni sana. To my new subscribers, karibuni and feel at home. So guys, wacha tusonge kusonga. Tulikuwanga tuna shoot about Obinna na Bebii mnatutusi. Walikosana. Na kila wakati Obinna ama Bebii anashindanga tu kusema oh baby this baby that. Yani wao hushinda tu wakisemana wakimentioniana, huyu anasema huyu kule, huyu anasema huyu huku. Guys, ni kwa nini una feel like Obinna yeye hupenda tu akina mahali anapenda anashinda anapenda sana kushinda akimention hiyo kitu yake na Dem wa Facebook? Cause guys, yeye ana feel both of them wana feeling comfortable mentioning each other. Hawananga ubaya ati nita mention fulani akuje tena anze kunitusi. Mm. Wanakuanga very comfortable with mentioning each other. That's why unaonanga mtu akienda place fulani, hata kama ni outside Nairobi, kwa ni county gani, lazima ata mention yule mtu mwingine, lazima atamu appreciate. Kuwe nini, kuwe jua, kuwe giza. Hiyo ndio maisha yao. Na pia kitu kingine unaweza jiuliza ni kwa nini pia Obinna alisema hiyo such a statement guys. Obinna anatry ku express his feelings. Cause you guys muli break by the way their relationship. You really fought ku make sure me break this relationship. Na si uongo. Hao watu walikuwa wamepigwa vita mingi sana. They were doing very well. Pale kwa weekly show walikuwa wanafanya. Yani hiyo show ilikuwa show ingine mbaya sana, show ingine kali moto sana. But the moment tu ma haters walianza kuingililia, kuingiza makucha, kupoke their nose kwa their relationship, that's when mambo ilianza tu, vitu zikaanza tu kwenda mrama. Hmm? That's why unafeel unasikia Obinna tu akisema hivyo. And another thing guys, kitu ilifanya Obinna aseme vile ni ile love, the love he has for this girl. Kwa si uongo na sio siri, watu walikuwa wanapendana, watu walikuwa wanaishi fiti sana. Hiyo nayo mimi mtu atakuja kuniconvince ati oh kuforce. Ah, ah, we are not forcing. Kama tungekuwa tuna force then Obinna angekuwa kwanza wa kuforce. Because mbona at this time anaongea about their relationship na Bebii? If I'm forcing then Obinna pia anafaa kuwa na force. I'm not forcing. Naongea kitu Obinna alisema. Si mnasemanga that mnatakanga evidence nowadays. Niliwaambia kitu yote nafanya lazima kukuwe na evidence. So endeni kwa Obinna Show Live. Ameupload kwa Obinna TV Extra. Yo, kimbieni. Endeni watchini. Msikie hiyo statement Obinna alisema. Ndio mwache kusema tukisema that oh, wanapendana una feel like we are forcing issues. No, we are not doing that. But it's the fact. Hivyo ndo mambo iko guys, wanapendana. Yani guys, mi wacheni wakumbushe kwa sababu mnapendanga tu kuichenda kila wakati mkikumbushwa. That is something that Bebii said. Bebii alisema that mkishinda mkitufuatilia mimi na Obinna mtakuja kupotea. You just mind your own business. Na kwa watu wapendi ku mind business zao, that's why unaonanga watu wanakuja kututusi huku nini nini, but I'm not afraid. Ni mkitaka kujeni tusonge nalo. Guys, another thing. Kitu ilifanya Obinna aseme hivyo. Alikuwa na try kuambia that mimi na Bebii hatukukosana. Mimi na Bebii tulikuwa tunaendelea vizuri tu vile tu alisema kwa ile statement that we were okay, doing okay. But these TikTok people, Facebook people wakakuja pale wakatuharibia. So alikuwa na try kusema that mimi na Bebii hatukuwahi kosana. But watu hapa nje walitupiga vita, walitufight mpaka ikafika hii point unapata tumepart ways, tuko hivi tuko hivi. But hata after kupart ways they are not enemies, hawako enemies. That's why hata Obinna is comfortable mentioning Bebii akisema that watu waliwaharibia. Hmm? Another thing or another reason why as to why Obinna said such a statement, yeah, Pia Obinna kusema ile statement kama kufungua watu wengine macho, cause angalia hapa. Obinna na Bebii walikuwa wanapigwa vita na watu wanawajua vizuri. Watu ambao walikuja wakajifanya ni marafiki, but at the end of the day wakaanza kuwapiga vita, wakawa betray. Pia usiwe na mtu akiongea kitu and then unachukulia tu vile tu amesema ndio hivyo, hapana. Pia Obinna anafungua watu wengine macho na kuambia that you guys, hao tunaonanga around you wanakuklopia guys, usiwahi wa trust, never trust those people, because at the end of the day utakuja kurealize that they are the same same people that are fighting you. Na hivyo ndio ili happen. Bebii na Obinna walikuwa watu wanawachia rap watu wengi sana mpaka wanaweka ma profiles unapata ni Obinna na Bebii, but what happened at the end of the day, wakaenda wakatengeneza groups kule za kuwatusi na kuwakosanisha na watu, yani kukosanisha fans huko. Wakadivide fans wakijitanga huku diehard fans, kumbe wao wenyewe ndo wanarudi huko tena wanatengeneza groups, wanaanza kubody shame Bebii, wanaanza kutusi Obinna nini nini. Yes, fungukeni macho, fungukeni macho, open your eyes and see. That's when nilishoot ile video nikiambia Pamela akikosa kufunguka macho na wacheni your previous, wacheni your, just go watch that the previous video yenye niliupload. Yes. Pamela akikosa kufunguka macho na wachane na hii hao watu wanaita marafiki wamemsurround na trust sana na kuwapea private mambo zake private, kwenda kuwaambia kila kitu, watamharibia vibaya sana. Na acha kutrust kila mtu ambaye anapatana na yeye, ati jua anamuita Pamela, anamjua, anamtrust. No, it's high time afunguke macho, because hii social media kama watu wakubwa au wenye wanaitwa celeb wakubwa, unapata mtu ana fight mwingine, hataki mwingine aendelee. Yeye Pamela ako hapa na ana trust kila mtu, anadhani kila mtu anampendea mema. Na sijui mbona hakulearn kutoka ile. Okay, tumeingia sana kwa nini hapa Pamela, tulikuwa kwa Obinna, tuache hiyo kwanza, tuache hiyo, tuingie hapa kwa kuharibiana ndoa. Umesikia? Pia Obinna pia alikuwa na address haters, cause pia ni wao, si hao ndio walikuwa na addressiwa, na pia alikuwa anataka kuwaonyesha that kama yako comfortable ku mention Bebii kusema that waliharibiwa, si ati wako haters, bado wako pamoja hata kama they are not working together. Because I remember mimi naweza sema that ni watu walifanya waache kufanya kazi pamoja, cause they really really fought them so hard mpaka wakawacha ile kazi, mpaka Obinna aka feel like this girl, ai, huyu msichana atashikwa, atapatwa na depression tukifanya kazi. Na Obinna akakuja akasema ile kitu, akasema that watu walitupiga sana, Bebii anaumia nini nini, and then nika decide ni wachane na hii nini. Yes. Na pia Obinna anapenda Bebii, guys. Obinna loves Bebii. And another thing, guys, another thing why Obinna mentioned, okay, he said that's such a statement. Guys, unajua watu walikuwa na bond, wametengeneza ile bond, walikuwa na ile, so watu walikuwa wametengeneza bond ingine kali sana, yote walikuwa wafanya kazi pamoja. So Obinna mention Bebii ana feel tu, yani ana miss zile vibes, ana miss ile kufanya kazi na Bebii. Na mjue this guy anapenda huyu msichana, guys. Every time Obinna anaongea kitu about them on Facebook, muangalie tu body language yake ina explain everything, guys. This guy ako in love. This guy anapenda huyu msichana. Mnakumbuka ile time Obinna alikuwa anapigia Bebii live on camera? Mliona reaction yake? Mliona body language? Hata niliona wengine, watu wengi wali notice, by the way. Most of the people noticed. Na waka comment kwa comment section, na si uongo. Obinna uchange. Obinna ile time ana maybe tuseme ana call Bebii live on camera or maybe anaongea kitu hapo demo Facebook. Kwanga very careful now. Umwangalie vizuri. Hata reaction yake tu kwa uso itakwambia kila kitu, guys. Yes, and that shows how much this guy loves this girl. Yes, na tunawaombea wazidi kuishi hivyo hivyo, because I think kutoka wacha kufanya kazi pamoja it's like one years and some few months, and bado relationship yao iko sawa kabisa, wako sawa, you see. That's why unaona hata wanakuanga tu very comfortable with mentioning each other ile place tu wanaenda. Yes, na hivyo ndio friendship inapaswa kukua, si zile tu za mwezi moja and then the next month mnakosana nini nini. Yes, so guys, mniambie pale kwa comment section umefeel aje, because me I'm happy after nimesikia hiyo statement, after nimeenda nimewatch ile show, I'm like yo, kumbe hao watu wanapendana. Ati nani aliharibu ndoa yao? Na ni nani aliharibu ndoa ya Obinna? Cause walikuwa sawa until you guys, watu wa TikTok na Facebook, kakuja karibu. Anyways guys, that is it for this video. Let me know what you think down in the comment section. Make sure umeshare, subscribe, like, like, like guys. Tupatane kwa the next video. Nawapenda sana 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 sana, na tuendelee kushare hii video ifikie watu wengi. Road to 10K subscribers. Nataka maoni yenu pale kwa comment section, because you know, bila watu kujua kitu inaendelea ama vile pia umefeel, hatuwezi. Nataka pia nyinyi mreact hapo chini, mniambie the feelings. Yes, so that is it for this video.